Yeah, what's up Swahili Nation, what's going on? Kuna habari hapa ambayo imenifikia si punde, na hii ni ya kumhusu Diamond Platnumz once again. Jamaa huyu ameendelea kuvunja mipaka kama ilivyo ada yake. Labda tu niseme kwamba ni zaidi ya kuvunja mipaka. Huku ni zaidi ya kuvunja mipaka kwa sababu amekuwa anafanya mambo haya ya ajabu siku zote. Na sasa hivi habari hii inatokea kutoka BBC News. Na nataka tu kusema kwamba hii sio BBC News Africa, no, it's BBC News Worldwide. World. Ikumbuke tu hivi karibuni BILLBOARD wamemwandika Diamond na influence yake alionayo katika mtandao ule wa YouTube. Lakini BET pia walizungumzia performance yake ambayo alifanya kwenye MTV Base. Lakini leo BBC News wanaandika hii article kubwa kabisa ambayo inasema Diamond Platnumz and Africa's most popular YouTube stars. Na kwa kutafsiri tu wanazungumza kuhusu Diamond Platnumz na kuwa na wale ma YouTube stars wengi wa Africa au kuingia katika ile list ya most popular YouTube stars in Africa. Nimeisoma article hii ambayo sitakusomea yote kwa sababu ni ndefu kidogo, lakini imeelezea kwa mapana sana jinsi vile ambavyo Diamond ameachieve ile achievement yake ya hivi karibuni ambayo amefikisha bilioni 1 viewers katika ule mtandao wa YouTube katika huu ukanda wa jangwa la Sahara hapa Afrika. Na ninapozungumzia kuhusu ukanda wa jangwa la Sahara, nazungumzia kuhusu nchi 46. Ikumbuke tu Afrika nzima ina nchi 54, lakini ujangwa wa Sahara ina nchi 46 na nchi 8 ndizo ambazo zipo ile Northern Africa. Kwa hizo zime be excluded, lakini upande wa huu wa jangwa la Sahara ni nchi zaidi ya, yani nchi 46. Diamond yeye anakuwa ni kama mtu wa kwanza anayeongoza kuwa na viewers wengi YouTube. Kwa hiyo BBC wame acknowledge that na wamezungumza kuhusu hayo mafanikio yake jinsi ambayo anapata, na wamesema kwamba akiwa na miaka 30 tu ana achieve hivi vyote ambavyo amevipata katika YouTube. Na pia hawa jamaa wamezungumzia masuala mbalimbali, wamezungumzia kwa vile jinsi ambavyo amekuwa mkubwa sana YouTube, ambako ana followers au ana subscribers si wengi ukilinganisha na wale followers walionao Instagram, kwa sababu Instagram sasa hivi Diamond anakaribia milioni 10 followers, ni 9.8 million, lakini YouTube ana subscriber 3.7, lakini bado anakuwa ana viewers wengi sana YouTube ambao sasa hivi ni zaidi ya bilioni 1. Na unajua nimekuwa ninafanya uchunguzi mbalimbali wa YouTube ya Diamond, nimejua kwamba ndani ya siku moja huyu jamaa anapata milioni zaidi ya milioni 2. Zaidi ya milioni 2. Jana nimeangalia alikuwa ana bilioni 1 na milioni 6, na ngoja niangalie sasa hivi hapa nikute ameshafikisha viewers kiasi gani tayari ndani ya siku moja tu. Ngoja niangalie, na hata hajarelease mwimbo mpya. Nikitazama hapa sasa hivi bwana Diamond anakaribia milioni moja, anakaribia bilioni 1 na milioni 7. Yaani sasa hivi ninavyosema labda ndani ya saa moja atakuwa yupo kwenye milioni 7, kwa sababu sasa hivi ni milioni 9, ni milioni 6 na laki tisa na kitu kama ushe huko. Kwa hiyo nimekuwa nafuatilia kila siku. Kuna siku nyingine mtu anapata milioni 2 kwa siku, siku nyingine anapata milioni 1, siku nyingine anapata hata milioni 3. Na sasa hivi kumbuka kwamba hajarelease hata nyimbo mpya. Kwa hiyo huyu jamaa bwana, yani si mchezo kwenye mambo ya YouTube huku, ni amekuwa ni mtu ambaye anaongoza kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo wametoa hawa jamaa BBC World wametoa hapa list ya wasanii mbalimbali wa Afrika ambao wanafanya vizuri katika ujangwa huu wa ukanda wa Sahara, Sub-Saharan countries. Na katika listi hii wameonyesha kwamba Diamond akiwa ni kama anaongoza mtu wa kwanza akiwa na zaidi ya bilioni 1, lakini pia wa pili ni P Square. Can you believe that? Wa pili ni P Square ambaye ana milioni 810. Kumbuka kwamba P Square wameanza muziki zamani sana ndugu zangu. Umeona? Kwa sababu kwenye hii article wamezungumzia vile jinsi ambavyo Davido na Burna Boy wamekuwa ni very impressive, wamepata viewers wengi kwa sababu wenyewe wamefungua YouTube zao mwaka 2018. Lakini ukitazama watu kama P Square hao ni legendary, wameanza zamani sana.
Na ukiona kwamba Diamond amevuka mbali na amewapita kwa kweli, yani ni jitihada kubwa sana ambayo amefanya. Ila katika hii list namba 2 ni P Square, namba 3 ni Davido ambaye ana milioni 618, namba 4 ni Flavour ambaye ana milioni 617, alafu anafuatia Tekno ambaye ana milioni 574, lakini anafuatia Burna Boy ambaye ana milioni 507, alafu anafuatia Starboy TV ambaye ana milioni 480. Kwa hiyo na wakawa wametoa list ya wale watu wanaofanya vizuri globally. Wamemwandika hapa Drake, Beyonce na Justin Bieber na watu kama hivyo. Lakini all in all, article hii ukitaka kutazama vizuri nitakuwekea link hapa kwenye description ili upate kuona. Lakini all in all wanazungumzia vile jinsi ambavyo Diamond Platnumz ana take the Swahili music to the world or Swahili to the world. Labda nikusomee tu hichi kichwa kikubwa ambacho ameandika: "A bare chested Diamond Platnumz was surprised by his record producers last week when they recorded up at his house with a cake ice with YouTube logo to mark a milestone for the Tanzanian pop star." And all over the news worldwide, Swahilitotheworld. This is what we mean, Swahilitotheworld. Unapokuta watu wakubwa kama hivyo wanawakilisha vizuri nchi zetu na kutambulisha vizuri. Kwa hiyo big up kwa bwana Diamond Platnumz. I say hii milestone nadhani dunia nzima itazungumzia, na nadhani hii ni mwanzo tu wa jambo kubwa. Lakini mimi niwaambie tu Watanzania kwamba huyu bwana usije ukashangaa kwamba kabla mwaka wa 2020 haujaisha, huyu jamaa atakuwa yupo kwenye bilioni 1.5 or something like that. Kabisa usishangae kwamba kabla mwaka huu haujaisha huyu jamaa atakuwa yuko bilioni 1.5, na mwanzoni wa mwakani mwaka 2021 usije ukashangaa anaenda kwenye bilioni 2. It is possible. It is possible. It is possible. Kwa hiyo yeah bwana, comment bwana na uniambie mawazo yako ni yapi. Na tuna kila sababu ya kufurahia mafanikio haya, kwa sababu haya mafanikio of course ni ya Diamond, lakini pia ni mafanikio ya nchi nzima ya Tanzania. Umeona, wameandika kwenye vyombo vya habari mbalimbali, kuna BBC World News, BBC News Africa, Kampala News, Kenya News, kuna vitu yani everywhere all over the world wamekuwa wanamuandika na kuonyesha zile achievement zake ambazo amezipata. Lakini pia tu ikumbukwe na wimbo huu wa karibuni ambao amerelease wa Quarantine, sasa hivi una wiki 3 tuna tayari una milioni 7 na ushare huko. Ni si mchezo, ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo labda tu niseme kwamba pongezi nyingi sana zimuendee Diamond Platnumz kwa his achievement. We are proud of you. Lakini pia jambo jingine ambalo naweza nika add kabla sijamaliza, leo Mheshimiwa Rais alikuwa anahutubia hotuba pale bungeni kwa ajili ya alipokuwa analivunja bunge, na nimesikiliza masaa yote alikuwa anahutubia. Jambo moja amelisema kwamba sekta moja ambayo imeongeza kipato kikubwa sana katika kipato cha nchi, amesema kwamba ni sekta ya sanaa, imeshika nafasi ya 3, na kwa sababu ya kipato ambacho kimeingia ni kikubwa sana. Alipokuwa anasema hivyo akasema kwamba sana sana washukuriwe sana watu wa Bongo Flava. Na aliposema hivyo basi mawazo yangu yote alienda kwa Diamond, kwa sababu Diamond amekuwa anazungumzia vile jinsi ambavyo analipa kodi, kiasi gani amekuwa analipa kodi ya hela nyingi sana, kodi kwenye government. Kwa hiyo yeah, yani kwa kweli Diamond kitu ambacho anakifanya si tu kwa sababu yake binafsi, lakini pia unaweza kukuta kwamba inasaidia nchi nzima hata kimapato, na watu wengi wananufaika na kodi ambayo yeye anaitoa. Kwa hiyo bwana, whether you can hate this guy or you can support this guy, kwa sababu utake usitake, mapato yake anayotoa yanasaidia kujenga nchi. Yes, so big up to him, man, and I support him 100%. And you know, Swahili Nation, Swahilitotheworld. Leave your comment, subscribe, lakini pia let me know what you think. Peace out.